Billions of money ili kumpata Faisal Salum, na pesa hizo tayari zimekwisha ingia kwenye akaunti ya Azam. Lakini sasa ni kwamba issue inayokuja ni kwamba kijana yule ambaye ni mmiliki wa hiyo timu kwa sasa, Yusuf Bakhresa, yeye ndo anatia ngumu mpaka muda huu. Kwa taarifa nilizonazo, yeye ndo anatia ngumu kwa sasa kwamba bwana hataki Faisal aondoke, lakini wengine wote walikwisha kubali kwamba sasa Faisal yeye mwenyewe mchezaji moyo wake haupo tena kucheza Azam, moyo wake tayari unatamani kusogea ili aweze kuonekana zaidi, lakini hataki tu kuondoka vibaya, kwa sababu Azam wamempokea vizuri alivyotoka Yanga, na unaona mshahara anaolipwa Azam, mshahara wake umepanda sana, alipwa zaidi ya milioni 50, amepewa pale uambasada, ni balozi wa makampuni ya Bakhresa. Tunaona anavyotangaza bidhaa za Bakhresa pale, tumeona sio? Kwa hiyo amepewa namna fulani hivi, treatment yake aliyopewa ni kubwa, kwa maana wanamtreat mchezaji yule kistaa kifalme kabisa. Kwa hiyo Azam amempandisha thamani na Azam ndo amemtambulisha zaidi, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa, ninavyozungumza na wewe, Azam ndo amemheshimisha bwana mdogo, kwa maana alitoka kwenye maisha magumu mpaka kula ugali na sukari kama ambavyo tulikuwa tunasikia huko zamani alivyokuwa anazungumza, sijui unanielewa vizuri, mpaka kwenda kulipwa zaidi ya milioni 50, analipwa kuliko mchezaji yoyote, sio mzawa wala wa kigeni. Kwa hiyo kama ni kitu Faisal alikuwa na uwezo kwamba kama kuna kiongozi wote wa Azam FC hataki Faisal atoke muda huu, Faisal yeye kama yeye, kwa namna ambavyo Simba amefikia makubaliano upande wa Faisal Salum, kwa maana upande wa familia yake, watu wanaomsimamia mchezaji na vitu kama hivyo, na tayari Azam FC walidemand na Simba ameweka kile kitu ambacho wao walidemand, ule mzigo wote ambao Simba waliambiwa watoe wameweka pale mezani. Sasa collab ni kubwa sana Mo Dewji ameifanya, na Jayrutty amechangia pale kwa kiwango kikubwa pia kuhakikisha Azam wanapatiwa kile ambacho wanakihitaji kwa Faisal Salum. Lakini kiongozi mmoja tu ndio anaweka ngumu mpaka sasa kwamba bwana mchezaji huyu bado anamhitaji na vitu kama hivyo. Lakini Faisal kama Faisal alikuwa na uwezo wa yeye mwenyewe kama yeye kuvunja mkataba, kwa sababu kwenye vipengele vya mkataba vinaruhusu mchezaji fulani kama hana furaha au hatamani tena kuendelea kubaki sehemu fulani kwa ajili ya future yake na career yake, anatamani zaidi asonge mbele, anaweza akavunja ule mkataba ama akanunua mkataba wake na kazi ikawa rahisi kabisa. Lakini kwa sababu anawaheshimu Azam FC, yeye anasubiria Azam wao, uongozi wa Azam na uongozi wa Simba wamalizane ili Faisal aondoke kwa amani. Na leo Azam FC wamemposti Faisal Salum. Kumbuka tangu ametoka Rwanda jana hawajamposti Faisal Salum. Kwenye peji ya Azam ukipita kikosi kilichotua pale Arusha hatujamuona Faisal Salum kwa maana hawajamposti, lakini leo wamemposti Faisal akiwa mazoezini. Lakini haijalishi watamposti Faisal mazoezini, lakini bado dirisha liko wazi na mazungumzo bado yanaendelea. Hivi ninavyozungumza nawe, uongozi wa klabu ya Simba bado unapambana, unaforce kweli kweli kwamba kama mwanzo mlituambia mnahitaji kiasi fulani cha pesa, tumeweka zaidi ya bilioni 3 tumeweka pale, na makubaliano na mchezaji atakavyolipwa mshahara wake kutoka milioni 50, mshahara umepanda maradufu zaidi. Sitaki kutaja kiwango cha mshahara ambao Faisal ataenda kupatiwa, hizo personal terms zake na klabu ya Simba, kwa sababu wachezaji wengine wanaposikia ule mshahara wanaweza wakaingiwa na ubaridi kwamba yani huyu jamaa analipwa mshahara mkubwa namna hii, si nalipwa hivi. Kwa maana kwa hiyo kuna baadhi ya vitu lazima udisclose hivi, ila fahamu ya kwamba anaenda kulipwa mshahara mkubwa zaidi ya ule ambao alikuwa analipwa Azam FC. Lakini pia kile kiwango cha pesa sio tu Azam anapata, hata Faisal anapata. Hata Faisal anapata mzigo mrefu sana. Ukiachana na Azam kuwekewa kitita kile pale, Faisal pia naye anapokea mzigo mrefu sana kwenda Simba kama signing on fee. So kwangu mimi kama Friji Bovu hakuna kitu ambacho mpaka sasa na vyanzo vyangu vimenifelisha. Hakuna chanzo ambacho kimenifelisha. Vyanzo vyangu vyote vilikuwa viko sahihi na vimenyooka kwelikweli. Vimenipa taarifa ambazo zina uhalisia na uhalali na ukweli ndani yake, kwa sababu ni vyanzo ambavyo naviamini sana, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza nawe vyanzo vyangu vinaendelea kunipatia taarifa kwamba Azam FC wao na Simba walikwisha zungumza, lakini kiongozi mmoja tu ambaye nimetoka kumention hapo kidogo ndo anaweka ngumu pale, anaweka ngumu pale kwa bwana, Kijana amalize mkataba wake, lakini kumbuka anamaliza mkataba 2027, na akimaliza mkataba 2027 anaenda kuwa free, anaenda kuwa free agent, sio? Anaenda kuwa free agent kwa sababu mpaka sasa hivi Feisal hakutaka kuongeza mkataba na Azam. Unajua mchezaji akishaanza kuona kwamba amecheza sehemu fulani kwa muda fulani, amefanikiwa, of course kiuchumi mafanikio yake ni makubwa sana, lakini yeye kama yeye kwenye career yake ameprogress kwa kiwango gani? Yani ameenda wapi? Kwa sababu utaona Azam FC kwenye ligi achukui ubingwa, hawafiki mbali kimataifa, jina lake linabaki kuzunguka pale mitaa ya Mbande pale Chamazi, haimbwi, yani hapati ile mileage ambayo anapaswa kuipata. Anajua kabisa kwamba akienda Simba anaenda kuwa mkubwa namna gani. So mchezaji mwenyewe anafahamu hilo. Na nifahamu ya kwamba Simba anashiriki michuano ya kimataifa, ndio sehemu platform kubwa sana ambayo ya Feisal, kwa maana anaenda kupata zaidi, kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika. Ingawa Feisal hatamani sana kwenda kucheza nje, lakini anaenda kuwa mkubwa zaidi. Kama ni alikuwa ni ambassador wa makampuni ya Azam ya Bakhresa, anaenda kuwa ambassador wa makampuni makubwa zaidi, kwa sababu atakuwa anaonekana kwenye brand kubwa sana, anaonekana kwenye klabu kubwa ambayo ina mvuto, klabu ambayo imefanya makubwa sana Afrika, klabu ambayo inajulikana. Leo FIFA wakiamka wanaijua Simba. Pale ukizungumzia CAF wakiamka wanaijua Simba, kwa sababu Simba walifika hadi fainali ya kombe la shirikisho msimu juzi tu pale, lakini hizo robo fainali za ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho wamefika zaidi ya 7. Kwa hiyo hata mchezaji mwenyewe anaijua. Na mind you, Feisal moyo wake sasa hivi uko Simba, huo ndio ukweli. Anatamani sana Simba leo kesho. Feisal Salum Feitoto anatamani sana Simba. Pale Azam yuko kazini tu, lakini Feisal Salum Feitoto Abdalla anatamani sana Simba. Na mpaka sasa hivi kufikia hapa, nimejaribu kudodosa pia upande wa familia yake, familia ya Feisal Salum. Wanasema wako tayari mchezaji wao au kijana wao kwenda kucheza Simba na sio kwenda sehemu nyingine. So tusubirie jamani, kama mnapiga dua huko, pigeni sana dua hili jambo litimie, kwa sababu kesho ni siku ya mwisho. Kesho ni siku ya mwisho kwa maana kusign makaratasi na nini, kwa sababu ile wanasema ITC lazima pia itumwe ili mambo yaende sawa sawa, wakamilishe kila kitu kiweze kwenda vizuri. Kwa hiyo pigeni dua kwa wale ambao wanapiga dua, kwa wale wanapiga maombi ili jambo likamilike, kwa sababu viongozi wa Simba sasa hivi hawalali, yani wanapambana kweli kweli kuhakikisha ili jambo linakamilika. Kama wamefanikiwa kutuma mzigo wote au kupeleka pesa zote kama ambavyo mwanzo walikubaliana, lazima waendelee kuforce, wanapush kweli kweli ili kuhakikisha wanampata. Lakini najiuliza maswali, kwa nini wanambania kijana? Kwa nini wanambania kijana? Tajiuliza maswali sana hapa. Kwa nini wanambania kijana? Wamwache kijana. Wamwache kijana akatafute maisha. Muda wake wa kutafuta maisha umefika. Kwa nini wanambana? Kama wametaka kiasi fulani cha pesa wameshapatiwa. Kila kitu ambacho wamekihitaji wameshapatiwa. Personal terms, mchezaji pamoja na klabu ya Simba tayari kila kitu kimekamilika. Bonus na mshahara, jumba lile la kifahari ambalo wanapewa, gari la kifahari na vitu vingine vingi sana nje ya mkataba, nje ya makubaliano, tayari imekamilika. Wao wanamzuia. Mbona ni mambo ya kizamani sasa? Kwa sababu mwanzo alikubaliana vizuri, wai wanaweka ugumu sasa hivi dakika za mwisho, au wanataka waongeze zaidi. Kwa maana wanataka labda Feisal asajiliwe kwa bilioni 7. Wapi unaweza ukaona hata bilioni 3 ni nyingi sana kwa mchezaji kama Feisal Salum, lakini kwa sababu ya mashabiki ndo wanamtamani, ndo wanampenda na wanajua kabisa kwamba Feisal akienda Simba ataenda kuwaongezea kitu. Kumbuka Simba namba 10 yao ni Chama. Chama anachoka sana kwa sasa, haonyeshi ule ubora ambao Chama ashakuwa nao miaka mingi sana. Ndio maana hata jana uliona Yanga wamempress Chama, amechoka na hakupaswa kumaliza kabisa dakika 45 zile za kwanza. Ukiangalia kwa haraka haraka huwezi kupata namba 10 mwingine zaidi ya ule ubora wa Chama miaka mingine nyuma. Namba 10 ambaye sasa hivi anaweza akupa kitu X factor ni Feisal Salum. Labda waende nje ya nchi wakatafute zaidi, lakini kwa hapa ndani haraka haraka mchezaji aliyopo ni Feisal Salum. Lazima kuna muda kama viongozi mkubali kuingia mfukoni, mpate mchezaji potential ambaye ataongezea kitu kwenye kikosi, lakini pia atawapa furaha mashabiki, kwa sababu hawa mashabiki ndo wanapenda hii klabu kuliko hata viongozi. So kuna muda lazima mfanye kwa ajili ya mashabiki wa mpira wa miguu. Mashabiki wamepambana sana na hii timu, wameteseka sana, lakini bado wako. Wapeni zawadi. Ndio maana viongozi wamesikiliza hilo na wanataka kuwapa zawadi. Azam, acheni hiyo roho mbaya. Acheni hiyo roho mbaya. Acheni roho mbaya hiyo bana. Nataka Feisal mpaka aanze kujivuta vuta mpaka mwisho wa siku kauli zisijui zitoke wapi ndo atoke aende Simba. Acheni, mwacheni mchezaji aende kwa uhuru akacheze mpira wake bana. Msimbane namna hiyo. Yaani mnafanya kwamba Azam waonekana na wao wana msuli wa kupambana na watu hata kama amepewa pesa, yani kwamba abaki tu. Of course tunajua mna faida naye, lakini mchezaji anatamani na yeye akakue zaidi. Amekuwa amefika kwenye level nzuri sana, lakini kwa nini mmepokea mzigo mwanzo mlitaka mzigo kiasi fulani na sasa hivi bado mnasuasua? Kitu gani ambacho kinawakwamisha? Kama wewe unapiga maombi piga, kama unapiga dua piga, ili mumpate Feisal Salum. Ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Endelea kusubscribe, mimi nitakuwa nakupa kila kitu kinachoendelea. Kaa karibu na channel hii. Kaa karibu na channel hii. Kaa karibu na channel hii, nitakuwa nakupa update zote.